Veronica, ni nini kipya unachotaka kuniambia eh? Nafahamu kila kitu, nafahamu pia una mahusiano na Adrian wangu. Ambia sikiliza, nina jambo moja eh? Na jambo gani unataka kuniambia Veronica nikakuelewa eh? Ni jambo gani? Ambia sikiliza tu, mimi na wewe tuna adhma moja, nataka nibaki na Adrian. Kisha bibi yule akaondoka. Hasa huku geneza la marehemu Constanza lilikuwa linaletwa pale, mama yake Teresita aliishiwa na nguvu na kuanza kulia. Kisha mama akaenda kutoa salamu zake za mwisho kwa binti yake. Ukimwangalia Fernand huyu mtoto naye analia, yaani ni huzuni, huzuni, huzuni. Mama anamwangalia binti yake. Huku nako Oga alikuwa anatazama Juananga pamoja na huyu Benjamin wakicheza kwa jicho la mbali kabisa. Hasa baada ya kutoa salamu za mwisho, bibi Natalia alienda kukumbatiana na bibi wake Chente, ila alipigwa marufuku na Adrian, akaambiwa unajisahau mjomba. Haya, Natalia naye alipigiwa simu na Omari kwamba wanaelekea hospitali, naye Chente akamkumbatia akamwambia sasa wanaelekea kwa bibi. Huyu bibi bana akanazuiwa na mshikaji Elias kwamba ni muda kupeleka mwili makaburini, akaamrisha wale wa vijana kubeba mwili, wakaubeba ule mwili na kuupeleka. Yule mama pale akanaangua kilio sio cha kitoto. Huko nako hospitalini Natalia alifika kwa pamoja na mwana, akamwambia mwanangu push. Bibi akapush kweli kweli, mwisho wa siku katoka katoto kazuri sana. Mshikaji huyu Omar akamwambia mke wangu nakushukuru sana. Huyu bibi naye akaenda kusimamia ujukuu wake anavyoandaliwa, akampelekea watoto wake Omar pamoja na Natalia, akamwambia mjukuu ni mzuri sana, tazama hata mwenyewe anavyopendeza. Mama naye akampiga busu mtoto akamwambia sasa mwanangu, huyu ndo awe chachu yenu ya kuendelea kuishi. Huyu mtoto ni zawadi itokayo kwa Mungu. Baada ya siku kadhaa kupita, huyu Natalia akamfuata mshikaji wake Mario na kumwambia bana, sasa hivi sina haja tena ya kuendelea kukaa kwa Adrian, kwani dhumuni langu lilikuwa ni kukaa kwa ajili ya mtoto wangu ajifungue. Akamwambia sikiliza, wewe upo kwa Adrian kama geresha. Bibi akasema mbona kama anaongea kweli. Sasa huko naye Chente anamwambia mwanangu kwamba sasa Natalia anarudi nyumbani na mtoto mwingine, tunaelekea sasa kuwa familia. Anambia haina shida baba. Wakaagana yeye na mwanawe.